Kuna mtu atakuja kwenye maisha yako, kumbe Mungu amemleta ili ajibu maswali ambayo wewe umeshindwa kujiuliza na kujipatia majibu mwenyewe. Ghafla Mungu anakukutanisha na mtu, kuna maswali anatakiwa ayajibu kwenye maisha yako, lakini kwa sababu wewe hujui hata kama kuna swali, yule mtu unaongea naye vitu vingine kabisa, mpaka kipindi cha yule mtu kuwepo karibu yako kinakwisha. Alafu unarudi magotini kwenda kumlalamikia Mungu, mbona sipati majibu ya maswali yangu? Filipo akiwa anasafiri, kuna mtu yuko ndani ya gari anasoma maandiko na hayaelewi. Mungu anamwelekeza Filipo atembee karibu na lile gari ili yule mtu apate majibu ya maswali yake. Lakini yule mtu anaona tu kama Filipo ni wale wanaotembea wengine barabarani, wala hadhani kama yule mtu ana majibu yake. Mpaka Filipo alipoongozwa na Roho Mtakatifu kumuuliza, je, unayaelewa hayo unayoyasoma? Akajibu, afu kweli sielewi. Hebu panda kwenye gari ili uweze kunielezea. Lakini bila hivyo ingewezekana Filipo akatembea pembeni ya lile gari mpaka akaamua kuondoka zake, na yule mtu angebaki na maswali yake vile vile. Na ndivyo ambavyo inatokea kwenye maisha yetu.